Moz Public TV, sisi ni sisi.
Yes, inakuwaje wanangu wa Moz Public TV? Ni Moses King hapa ndani ya mjengo. Hii ni Moz Public TV. Subscribe YouTube channel yetu, like, comment na kushare kwa ajili ya kupata mambo mengi yatakuwa yanajiri hapa kila kukicha. Na leo tumeamua kumsogeza kaka yetu kabisa. Nafikiri wengi walikuwa wameshaanza kunilalamikia kwamba wanahitaji kumuona kwenye kamera za Moz Public TV. Nikaona isiwe kesi, tunaishi naye hapa, acha nimsogeze Brother Lawi ili tupate kuzungumza naye machache kuhusiana na industry, lakini pia na soka. Brother, karibu sana.
Asante sana.
Inakuwaje?
Salama.
Napendeza sana mzee.
Asante.
Hongera yako.
Asante sana, ni kawaida tu.
Okay, nani kakuvisha hayo mavazi mzee?
Mwenyewe.
Mwenyewe.
Yeah.
Kuna shemeji labda kahusika hapo?
Hakuna. Ni mwenyewe tu ya.
Okay. Poa. Muda mwingi sana tulikuwa tukuoni. Kulikuwepo na nini hapa katikati?
Ya, nilikuwa nimetoka kidogo ya kuelekea Arkansas.
Okay. Kulikuwepo nini huko Arkansas?
Nilikuwa naenda tu kikazi tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Umerudi hapa kwa ajili ya makazi yako kama kawaida au bado unakuja tu kutusabai tu unarudi?
Unajua hapa ndo nyumbani.
Yeah.
Yeah, na nyumbani ni nyumbani tu. Kwa hiyo kiufupi niseme kwamba nimerudi mazima ya.
Okay. Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Poa bwana, mimi kabla sijaingia kwenye soka napenda kwanza tuzungumzie sanaa yako ya uigizaji. Nafikiri the way back kabisa niliwahi kukuona unahusika kwenye uigizaji.
Ndio.
Nataka nijue process inaendeleaje na kwa nini uigizaji ulistop kwa muda.
Ya, uigizaji niliustopisha kutokana na watu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi, wakina MC Franks pamoja na bwana Eriche, bwana Omari. Kulikuwa na mambo fulani ambayo yaliingiliana tu, kila mtu akawa busy, so kwa hiyo tukastopisha hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini huoni kama ilikurudishia dream yako nyuma, aidha kile kipaji ambacho ulikuwa umeshaanza kuibuka nacho labda kitakuwa kimerudi nyuma kwa namna moja au nyingine?
Yeah, hiyo ni kweli, lakini kipindi tulivyoachana na kina Franki, lakini tukaambatana mimi na Mwamposa, tulicheza movie moja hivi ambayo Mwamposa alitunga, aliandika, lakini haikubahatika kutoka. Ya, tukutoa. Ya, nikacheza kingine ka clips fulani tu hivi, tulikuwa na kina MG kule nani kule karibu na airport.
Okay.
Ya, lakini tulikarusharusha tu ka hivyo hivyo tu. Lakini
Akakukuwa na userious.
kalikuwa na userious.
Okay.
Lakini tulionaga tulikuwa bado hatujamalizia movie yote.
Okay.
Kwa hiyo tukaona tu turushe tu kidogo tu baadhi kwenye mitandao tu ya kijamii.
Okay.
Ya, kwa hiyo kipaji kipo na kitaendelea kukuwepo tu.
Poa, nini kilikwamisha ndio maana hiyo movie ambayo mlishuti na wakina Mwamposa haikutoka?
Ni kutokana na watu ambao tulichezaga nao, wale wanawake. Tukiwaambia kwamba tunatakiwa twende tumalizie kushoot, utakuta kila mtu anaingia ubize, niko bize, sijui hivi, mama ananituma hichi hichi, so kabidi hapa tustopishe kwanza, alafu tuangalie baadhi ya watu wengine endapo tutawapata.
Okay.
Lakini hatukufanikisha kupata watu, basi nikamwambia Mwamposa tustopishe kwanza. Yeah.
Kwa hiyo hakuna chochote labda ambacho mnaongea kuhusu kukumbusha ili kuimalizia hiyo movie?
Nafikiri kipindi nilivyofikaga hapa turu ya kwanza bado nakuja kutembea, nimwambia Mwamposa akaniambia kwamba hapa tunakuwa tunaigiza tena na tunaigiza kwa kina Ikwato.
Okay.
Akaniambia kwa hiyo kesho na Jumapili tutakuwa pale kwa kina Ikwato na saa 9, na akaniambia kwa kina Twitwi.
Okay.
Nikamwambia basi itakuwa ni poa kwa sababu na mimi nina movie yangu ambayo nimeshaandika tayari. Kwa hiyo inaweza ikapendeza tukaonana kesho, au mimi mwenyewe naweza nikafika hapo kwa kina Ikwato. Lakini bahati mbaya nilikuwa niko busy, nilikuwa na rafiki yangu hapa, nikaenda kumchukua rafiki yangu Sid Rapid.
Okay.
Yeah. Hivyo sikupataga muda tena wa kwenda pale kwa kina Ikwato kwenda kuangalia wanaohudhuria na igizo.
Okay.
Yeah.
Sawa, mpaka sasa msimamo wako uko vipi sasa kuhusiana na sanaa hiyo ya uigizaji?
Ya mpaka sasa labda tena niwasiliane na ye Mwamposa. Niwasiliane na ye Mwamposa, tuungane tena kwa pamoja tutoe movie.
Okay.
Yeah.
Kwenye zile ambazo ulibahatika kushuti labda ulikuwa unaona zilikuwepo na ugumu, I mean sehemu gani labda kipindi cha kushuti?
Ugumu ulikuwa sema wanawake.
Wanawake. Okay.
Sema wanawake unakuta unampatia hii nani hii sehemu cheza hivi, yani anakuwa anasikia kama vile uoga wa kamera, ile
Kutetemeka nini?
kutetemeka ukimgusa, ile kugusiwa mbele ya kamera. Unajua kama unampatia kwamba eti huyu ndo atakuwa mume wako, kwa hiyo unacheza kama vile mke na unajua mfanye kama kweli.
Yeah, yani inabidi mfanye kama kweli kabisa. Yes.
Sasa ndo anakuwa anasikia aibu. Sasa unakuta anakuwa anakimbia kimbia, yani pengine labda anahofia labda boyfriend wake atamuona nini.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni ugumu sana kwetu.
Sawa. Kaka Dieudonne labda kwenye uigizaji wake anapendeleaga sana sini za aina gani?
Mimi napendelea scene za umaskini, za utajiri, yani mapenzi, yani kama vile kufunza kama vile ndoa, ingawa hatujawahi kuishi kwenye ndoa.
Okay.
Napendelea sana nani kama vile mzazi ili kuelimisha, kujua kwamba eti si kila mtu, si kila mzazi ambaye unaweza kumuona ukamdharau.
Okay.
Kwa hiyo sehemu kama hizo.
Ina maana kwa ulivyotaja hapa naamini labda huenda kila karakta unaweza ukafiti.
Ndio, yeah, naweza nikafiti kwa sasa, yani niko poa kabisa, naweza nikafiti.
Okay. Aliyekufunza ni nani labda aliyekufunza kuigiza?
Oh, nianza uigizaji, nianza yani hii unajua kipindi cha utotoni kuanzia Lugufu. Tulikuwa tunacheza cheza michezo yetu ya kama vile uigizaji tu fulani hivi. Kwanza nilianza kwanza kama mambo ya upasta upasta hivi, yani unaigiza sema upasta upasta hivi.
Kuhubiri sana.
Kuhubiri sana. Yani unakuja kuta mnakusanyika watoto, mnaigiza kama vile kanisa tu fulani hivi. Mnaanza kuimba, mnaanza kucheza, mnapiga madrums, mnaanza kuhubiri. Sasa ikawa ni moja kipindi tukasema tutoshe tu wazo tu na wakina Dida, wakina Kashindi, wakina Peti Ingi, kina Lugufu.
Lugufu. Okay.
Kwa tunaigiza igiza tu, tunaigiza igiza vya kwetu, tunaigiza. Tukaenda paka Nyarugusu tena hivyo hivyo, nikapuuzia, nikaviacha, nikasema havina maana, nikaenda zangu mpira, nikahamia kwenye mpira. Vitu kama na hivyo.
Sawa. Nataka nijue labda kwenye baadhi ya watu ambao ulikuwa unaigiza nao kipindi hicho, kuna ambao unawasiliana nao mpaka sasa na kuhusu vipaji vyao, labda unajua kama waliendelea na vipaji vyao au vipi?
Oh, kuna baadhi ya wamoja ambao nilikuwa nawasiliana nao na sasa hivi ni waigizaji Nyarugusu.
Okay.
Yeah. Nilikuwa nawasiliana nao lakini kwa sasa hivi kwa huu muda mrefu nafikiri miaka miwili hivi hatuwasiliani nao, lakini waigizaji Nyarugusu.
Okay.
Yeah.
Tatizo nini ndio maana mwasiliani?
Majukumu tu mengi mengi, ubize nini.
Au ulikuwa ameshaanza kuombaomba sana?
Yeye naye sio hivyo. Yeye naye kule ana majukumu yake, kazi zake za uigizaji.
Okay. Kwa hiyo kila mtu yuko busy kwa upande wake.
Iko busy.
Okay. Sawa. Labda kuna kipi ambacho watu wategemee kutoka kwa kaka Dieudonne kuhusiana na movie?
Ya, kwa sababu nimerudi tena Des Moines, Iowa, nafikiri tutawategemee tu mambo mazuri. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa utaratibu na mpangilio wake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuhamie kwenye soka. Ulivyokuja kuhamia kwenye soka, labda uliona uwezo wako ulikuwa vipi wa mpira?
Oh,
Na unachezaga namba ngapi?
mimi namba ambayo nacheza stafu ya mbele.
Okay.
Ya 7, 11, hata 9, hata golini nacheza.
Oh, really?
Yeah, hata golini.
Okay. Kwa hiyo mashuti unayashikaga kabisa.
Nadaka. Hata golini kabisa nacheza.
Okay. Sawa, mpaka sasa mimi nilikuwa nakujua kama mchezaji wa Bana Ponga.
Ndio.
Lakini siku hizi mbili tatu, au niseme kwa wakati huu ambao Bana Ponga ina sekeseke ya kugawa timu au timu kugawanyika. Sasa hivi hapa kuna Bana Ponga na kuna Des Moines All Stars. Na inasemekana kuna wachezaji wanaotoka kule kwenye Bana Ponga kwenda kwenye All Stars, lakini kwako hatujapata taarifa kamili kama kweli umebaki kule Bana Ponga au umeenda kwenye All Stars. Leo tuko na wewe hapo. I mean, tuko na wewe hapa. Kabla tujaenda huko, nataka nijue labda Bana Ponga msimu huu Watu wanaitafsiri kama vile imeshuka sana kimchezo. Nataka nijue labda kwa mtazamo wako kama mchezaji wa Bana Ponga, una maoni gani au na kipi cha kuwaambia watu kuhusiana na mchezo huo? Ni kweli unaona msimu huu kweli mpira umeshuka au ni uzushi tu wa watu?
Nafikiri nilitoka toka hapa kwenda Arkansas, nilikuwa mchezaji wa Bana Ponga. Ya, na nilikuwa niko kule na nilikuwa niko nawasiliana na baadhi ya wachezaji hapa.
Okay.
Na kipindi Bana Ponga walitoka hapa kwenda kucheza Missouri na Fimbo na Fimbo, nifikiri ni safiri kutoka pale Arkansas mpaka Missouri masaa 3 kwenda kuangalia Bana Ponga.
Okay. Kwenda kuangalia.
Kwa sababu nini? Ni timu ambayo tulikuja kuikuta hapa tukaingia sisi, ingawa hatukuwa tuna nani tena mwiki kipindi, lakini ni timu ambayo inakuwa iko hapa ndani ya roho yangu Bana Ponga. Yeah. Kutafsiri kwamba timu imeshuka mwaka huu, kila timu inakuwa na kipindi chake. Huu mwaka unaweza ukatumika vizuri au hii miaka yote unaweza kuwa unatumika vizuri, lakini ukaja kwa mwaka fulani
Ka drop kidogo.
ukafanya ni ukashuka kiwango. Yeah, kiukweli ni huzuni mkubwa sana kwangu kusikia kwamba Bana Ponga wameshuka kiwango na wakukuwa wanafanya vizuri huu mwaka. Yeah, hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza sana kusikia kwamba Bana Ponga wameshuka kiwango, yani kufunga kwao inakuwa kama vile ni drone. Yeah. Yani kiufupi nilikuwa najiuliza sana, why, tatizo nini? Tatizo wa shuere, uchovu wa mazoezi, kutokujumuika kwenye mazoezi, au tatizo viongozi hawana mfumo, wameshiwa mfumo, au tatizo nini zaidi sana? Lakini nikaja kuangalia, inakuwa ni kipindi hivyo ndo mpira unakuaga. Unaweza hata Madrid inaweza kuwa inakuja inafunga funga huu wote msimu hivi, lakini msimu mmoja tu ukawa mbaya kwao.
Yeah.
Kama huu msimu hivi Madrid anapigwa sana. Yaani ni hivyo. Yaani sio tu Bana Ponga. Kwa hiyo wajikaze tu, wajitume na wazidi kutiwa viongozi. So nafikiri mwaka kesho mambo yatakuwa ni sawa kwao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ulivyokuwa unawasiliana na wachezaji wa Bana Ponga, labda ulikuwa unajaribu kuuliza kama tatizo ni nini ndio maana mchezo wao umedrop, au mlikuwa mnawasiliana tu kupitia vitu vingine, sio kuuliza kimchezo zaidi?
Sikuwa nauliza kimchezo zaidi sana kusema kumbe labda kuanza kuuliza kwa nini timu imeshuka nini na nini, sikuwa naulizia hivyo. Yaani tulikuwa kiufupi tulikuwa tunawasiliana tu ile kujuliana hali, vipi utarudi lini, hivi na hivi, vipi huko mnaendeleaje na timu, salama, ya salama basi.
Okay.
Hilo tu, yeah.
Sawa. Naamini Lawi au Brother Dieudonne wewe ni mtu wa kipekee sana. Mimi nikiangalia roho yako inavyokuaga, japo siioni, lakini matendo yako unayofanyaga kwa maana ya kutoa vitu. Mimi mwenyewe najiulizaga, brother waga na roho gani? Sio mtu wa kukunja, akiwa na vitu lazima ashare na wenzake. Ni mtu safi kabisa, unaishi na kila mtu vizuri sana. Na naamini pale Bana Ponga ulishagawahi kununua zaidi ya jezi mbili. Ina maana zinaweza zikawa tatu au nne, sina uhakika, lakini ni zaidi ya jezi mbili. Nataka nijue labda yale mapenzi yako kwenye timu yanakuwaga ya aina gani mpaka unakuwa unaamua kufanya vitu kama hivi?
Ya, kitu cha kwanza ni kwa sababu nina mapenzi na mpira.
Okay.
Yeah. Mpira ni kitu kinye kiko kwenye damu na hauwezi ukafanya kitu kina kiko kwenye damu yako. Na pili ni kwa sababu nilikuwa na mapenzi makubwa sana na timu.
Okay.
Kwa hiyo kubali kwanza kudharauliwa kwanza. Kwa hiyo hata fulani, hata mtu akudharau, lakini ukiwa kuna ule moyo wa kutoa, utatoa tu. Kwa hiyo yale mapenzi ambayo nilikuwa niko nayo kwenye Bana Ponga na ndio alikuwa ananifanya mimi nitoe. Na mpaka sasa na uwezo tu wa kutoa kwa sababu sikuwa ni ile roho ya hivi. Nakuwa ni ile na moyo wa kutoa. Kwa hiyo tuseme kiufupi tu, like sijui niseme nitumie lugha gani. Tuseme tu ni mapenzi tu. Mapenzi na timu tu kiufupi. Yeah.
Sawa. Siku hizi kuna taarifa zinakuja kwamba Brother Dieudonne sio tena mchezaji wa Bana Ponga. Ameshamia kwenye All Stars kwa kithibitisho cha kusema kwamba walikuonaga kule mpaka ukasimama kama coach kwenye hii game ambayo walicheza Arkansas majuzi juzi hapa, lakini Hata kama tusikie au tuone na tujapata uhakika kutoka kwa mhusika, nafikiri haiwezi kuwa taarifa ambayo inaweza kukamilishwa kwamba okay, Dieudonne ameshakuwa kwenye timu nyingine. Nataka udhibitishe hapa mbele ya kamera za Moz Public TV. Sasa hivi uko upande gani?
Ya niseme kama nilivyotanguliza kusema hapo awali kwamba timu ya Banaponga ni timu ambayo tulikuta hapa. Tulikuta wakina Pechu, wakina nani Papa Joseph ndo goalkeeper na mwa Mrundi hivi, wakina Kandolo, wakina Memory, wakina Telf, wakina Gloire, ndio tuliwakuta kuta hapa.
Kina memory.
Na sisi tukaja tukajiunga kwa Wanaponga, tukawa tunacheza kama kawaida mamechi. Na kwa hiyo nilivyotoka hapa kwenda kule nikapata tetezi kusema kwamba timu zimekuwa mbili hapa. Timu kuwa mbili, nikawa nauliza ulizia sababu ni nini. Nafikiri nimpigiaga Bwana Bakari yeye kama vile kiongozi wa Banaponga. Kaniambia kwa sijui tatizo na sielewi ni nini. Nikasema kwa kuwa Banaponga bado yani bado nina mapenzi mengi kwa Wanaponga, basi nilikuja, ingawa nilikuja kukuta fujo hapa, lakini sikujua sababu, na mpaka sasa hivi sijui sababu.
Okay.
Mpaka sasa hivi sijui sababu ya kwa nini timu iligawanyika. Kwa hiyo kiufupi niseme kwamba mimi sijaona na msimamo kwa sababu kusema kwamba eti niko kwa Banaponga au niko ku Dimo All Star. Ingawa unajua mtu akiwa yuko na nani ya mpira, kwa hiyo akiona sehemu inapigwa mazoezi ilifo utaenda kwa sababu ya nini? Kuchangamsha ile damu na kutokupoteza kile kipaji chako.
Okay.
Kwa hiyo Banaponga basi nifikirie vibaya, na basi jiulize maswali eti lawi hivi na hivi hivi na hivi, no, kwa sababu sijui sababu ya wao kugombana na sijui sababu ya wao kugawa timu ni nini, kwa sababu banaweza kusema kwamba eti alikuja tu kuingia kwenye mabavu tu na kuanza nini, no. Kwa hiyo sijaona maamuzi yoyote ile, lakini Banaponga inakuwa iko hapa kwa roho yangu.
Still ni timu yako. Okay. Sawa. Kwa ulivyoona labda mchezo wa All Stars, unaona wana perform vipi?
Dimo All Stars wana perform vizuri kuanza kwa namba 9, namba 2, namba 3, 4, 5. Lakini tukija kwa stafu ya katikati wanahitajika sana kuwa kutafuta wajuere wa katikati. Bado katikati wangaliki chini kidogo. Lakini performance yao iko vizuri kwa sababu wanajituma.
Performance yao. Okay. Sawa. Unahisi labda kwenye msimu ujao itakwenda kuipindua Banaponga labda kwa zile sifa za kuwin ma games kama ilivyokuwa kawaida ya Banaponga ya miaka mbili mitatu hapo iliyopita?
Ya unajua mpira ni mviringo. Ya mpira utabiriki. Kusema kwa sababu eti huu ni butoto, hawezi ukafanya hivi hivi na hivi, no. Mpira huwaga au nani utabiriki. Kwa hiyo unaweza ukaenda uwanjani ukadharau wetu ni mtoto, lakini huyo mtoto hivi akakuja akakuaibisha, akakufunga. Kwa hiyo inategemeana na performance yao na mbinu za viongozi wao, kocha wao.
Okay.
Kwa hiyo kwa mbinu, wakiwa wanazingatia mbinu za kocha, basi watafanya vizuri zaidi na zaidi kama vile Banaponga.
Sawa bwana, mimi nafikiri tumeshafaidi vingi sana kutoka kwako. Tumalizie malizie dakika hapa ili tukuache kabisa uwe na uhuru na mambo yako. Nataka nijue labda ulisema kwamba hujawa na upande Banaponga na All Stars. Nataka nichukue mfano kwa upande wako ili upate kutuelekeza, labda tunaweza tukawa na matumaini fulani kwa hichi kitu labda kikija kutokea. Kwa mfano ndo inakutana Banaponga na All Stars game. Wewe unahisi kama matokeo yanaweza yakatoka vipi?
Ndio maana nimesema kwamba mpira utabiriki. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kudroni na kufunga. So Banaponga wakienda na dharau kusema kwamba tu huu ni butoto, wanaweza kwenda kuaibika. Lakini wakienda kwa sababu wakienda kusema kwamba tunaenda cheza mpira, Yaani hatuendi kucheza eti na utoto, tunaenda kucheza na wajuere, wachezaji wenzetu, basi wataweza kuibuka na ushindi.
Na wachezaji wakubwa kama sisi.
Lakini wakienda eti na dharau, kusema kwamba eti tunaenda cheza na butoto, wale tulifundisha mpira, basi wanaweza kufungwa.
Okay.
Lakini mkubwa siku zote ni mkubwa, na mtoto kwa mkubwa huwa hakui.
Okay. Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba Bana Ponga inaweza ikawini, ina asilimia kubwa za kuwini kwa All Stars.
Of course.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nataka nijue, Amina, nataka uachie neno kuhusiana na ugawaji wa timu kwa sababu kuna wanaosema kwamba inaleta fujo nyingi sana mtaani, lakini pia labda wakija kukutana kwenye game inaweza ikatoa fujo kubwa sana. Nataka labda uachie neno labda la kuwashauri endapo hiyo games ikija kutokea, wacheze vipi? Wacheze kiurafiki au wacheze tu kama vile kawaida, au iwe vipi? Yani uachie kitu chochote cha kuwashauri.
Yeah. Sorry. Mpira sio uadui, na sio kusema kwamba kwa sababu wamebadili, wamegawa timu ndo uwe nani uadui. Na ukiona mtu anaweka uadui kwenye mpira, ina maana kwamba huyo hajui sheria za mpira na hajui mpira. Zaidi sana huwa nashangaa zaidi sana kwa wale ambao walicheza mpira tokea Afrika. Hao tena ndo wanaokuja kuleta tena nini uadui. Cha kuwashauri zaidi sana, mpira ni urafiki na mpira ni uburudani. Kwa hiyo hakuna kitu kyenye burudani zaidi kama mpira. Kwa hiyo waache ule uadui, kwa unakuja kuta fulani anakuwa anasema kwamba siwezi fika kona fulani kwa sababu ya mpira, kwa sababu aligawa mpira, aligawa timu hivi na hivi.
Kugawa timu.
No, huo sio mpira. Na unakuta kabisa unajigamba kabisa tu ulikuwa mchezaji kambini. Sasa ndio mpira unaongea hivyo.
Hapana.
Unaona? Kwa hiyo unakuja kuta kama vile Vieka Pwepwe na Alex. Alex alikuwa wa Feba, Vieka Pwepwe kama wa 2VX.
Yeah.
Sasa na wakikutanana sio wote ule wadui, na wanaishi sehemu moja, mkubwa na mdogo, wanakula sehemu moja.
Na walikuwa wanaishi sehemu moja, ni ndugu mkubwa na mdogo. Wanapikiwa chakula, wanakula sahani moja.
Can you imagine? Sasa tushafika hapa, tunagawa timu, mnagawa timu alafu mnataka kuleta ule uadui. No, sio vizuri. Alafu tena mnakuwa mnatoshiana zile kauli chafu. Unajua kauli chafu, ukiwa uko unamtolea mtu kauli chafu, anakuchukulia kama vile mchawi. Ina maana kwamba unaweza ukafanya chochote kile, kesho na kesho kutwa ukamfanyizia kitu kibaya, kesho na kesho kutwa.
Yeah, right.
Kwa sababu au hata kama ukumfanyizia kile kitu kibaya, akipata matatizo yeye atakuja kukumbuka ile lugha yako uliomtoleaga.
Na anaweza akasema wewe ndio sababu.
Wewe ndio sababu.
Okay.
Pengine ulimtembelea sehemu au kufuatana na ile lugha yako au uliozungumza kwa sababu ya ugawaji wa timu, kwa sababu unaleta uadui kwa sababu ya timu, ndio unakuja kuta unaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo tupendane, tuendelee kusaidiana. Kwa hiyo tuache uadui. Ndio tunaweza tukakutana kwenye mechi, yani unakuwa kwenye mechi unakuwa na ule nani, sio ule uadui sasa wa kupitiliza, ule upinzani tu. Ukawa ni ule upinzani, yani kama vile Bilombe na Denge. Unaona, unakuta ule upinzani tu wa kawaida, na tena mpira ukiisha mnapeana mikono basi.
Yes.
Kwa hiyo ndio hiyo, tuache uadui, tusaidiane tu.
Okay bana, sisi tuseme tunashukuru sana kwa muda wako, nafikiri tumebonga vya kutosha. Bana, tulikuwa na brother Dieudonne. Of course tunashukuru sana brother kwa muda wako, na kama una chochote cha kuambia mashabiki wako wa movie, lakini pia na watu wote wanaotutazama, karibu sana uambie neno la mwisho.
Oh, neno la mwisho ni kusema kwamba hivi karibuni tutajiunga na filamu, tutatosha filamu. Kwa hiyo mkae mkao wa kula na sorry, na mashabiki wote wa Moz Public. Kwa hiyo tuzidi kuendelea kusupport TV yetu pendwa, like, share, comment ili uwe wa kwanza kuwa unapata habari zote kupitia TV yetu pendwa ya Moz Public TV. Asanteni sana guys, nawapenda na tuendelee kupendana na tuendelee kuungana mkono, kwa pamoja tunaweza.
Yep.
Yeah.
Okay bana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.
Bye bye.
Alright.
Trending Nyarugusu wakishirikiana na Kuku Kamseleleko wanakuletea bonge moja la award, yaani party litakalofanyika kuanzia saa 11 ya jioni mpaka majogoo. Masta wote watakuwepo. Unakosaje kwa mfano? Eti nini? Yaani kempu patawaka, kempu patachimbika. Itakuwa ni siku ya furaha na ya kipekee kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Kuwahi kutokea kambini Nyarugusu. Nifanyeje sasa? Usisubiri kuhadisiwa, wahi mapema kadi yako ushuhudie wasanii, modo, waigizaji na wengine wengi wakipewa live tuzo zao bila chenga.
Ili na
Ni lini sasa?
Ni lini sasa?
Itakuwa tarehe 28 mwezi wa 12 2024 Youth Center 1D1. Tukio hili limedhaminiwa na kusimamiwa na Kuku Kamseleleko wakiongozwa na mabosi Jimmy ATM, Peter Americano, Boss ya Mboka, bila kumsahau One and All Beautiful in America Zuchu. Kiingilio ni shilingi 15,000 kawaida, VIP 25,000 na VVIP 35,000. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0769601998. Yaani ushindwe wewe tu. Matukio yote yatakujia live kupitia Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.